Tunakwenda kujenga uzio katika chanzo cha maji cha Kabambe ili kuhakikisha kwamba maji yanakuwa yanapatikana wakati wote.
Kwa hiyo wananchi wako tayari kuhifadhiwa yale maeneo kwa sababu ni maeneo tegemezi kwenye kijiji cha Selela na kata Selela.
Nitatoa ushirikiano bega kwa bega kama ilivyokuwa awali.
Lakini pia kuisaidia MAIPAC ipate ufadhili mkubwa zaidi ili sasa miradi iongezeke kwa maeneo yote ya wafugaji, ikiwezekana kwa Tanzania nzima.
Ni uzinduzi wa mradi wa kuhifadhi mazingira, misitu pamoja na vyanzo vya maji kwa maarifa asilia ambao umefanyika hii leo wilayani Monduli, ambapo mradi huu unatarajiwa kutekelezwa na shirika la wanahabari la kusaidia jamii za pembezoni MAIPAC, na utahusisha jamii mbalimbali ikiwemo Wahadzabe pamoja na jamii au kabila la Wamaasai. Na hapa viongozi mbalimbali ambao wamehudhuria katika uzinduzi huu wanaeleza.
Kumekuwepo na changamoto ya wanyama kuvamia maeneo hasa wakati wa kiangazi na kuharibu vyanzo vya maji. Kwa hiyo UNDP wakatoa fedha sasa kuhakikisha kwamba tunakwenda kujenga uzio katika chanzo cha maji cha Kabambe ili kuhakikisha kwamba maji yanakuwa yanapatikana wakati wote, hasa maji kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji na kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Hivyo hivyo katika mradi wa awamu ya pili sasa wa kurekodi maarifa ya asili tutakwenda katika eneo la Eyasi wilayani Karatu. Katika eneo hile ni miongoni mwa maeneo ambayo yamekuwa yakiathirika sana na mabadiliko ya tabia nchi. Wananchi wengi wa jamii ile wanategemea swala zima la wanyamapori na misitu kwa ajili ya maisha yao ya kila siku. Kule kuna jamii ya Wahadzabe, kuna Datoga na wengine. Lakini kutokana na changamoto za kimazingira, wanyamapori wameendelea kupungua kwa sababu misitu inapotea, maji yanapungua. Kwa hiyo MAIPAC tukaona ni muhimu kwenda katika eneo hilo la Eyasi wilayani Karatu kwenda kurekodi taarifa ni jinsi gani wao wanashiriki katika masuala mazima ya uhifadhi wa mazingira.
Kwa kukusanya taarifa hizi za jamii zetu kwa njia ya video na maandishi na maarifa ya asili katika uhifadhi wa mazingira ya vyanzo vya maji, mtasaidia sana taifa katika swala zima la kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kutekeleza mradi wa kulinda chanzo cha maji, na wapongezeni sana, na nina imani taasisi yenu imara miradi mingi zaidi, na ninawaomba wafadhili waendelee kuwapa fedha na za miradi mbalimbali.
Na hapa nimekutana na moja kati ya watu wa jamii ya Kihadzabe ambao ni miongoni mwa wanufaika wa mradi huu. Atatueleza ni kwa namna gani au ni njia zipi wanatumia katika kutunza au kuhifadhi mazingira kwa njia asilia. Karibu. Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Hong Hong Oh. Kwa Kiswahili naitwa Swai Mustafa Mangola.
Ni njia zipi ambazo mnazitumia katika kuhifadhi mazingira kwa njia asilia?
Kwa njia asilia sisi tunapenda kutunza mazingira yetu isiwe ina uharibifu, kukata miti, na tunapenda kuwa na mazingira ya kutunza wanyama ili wewe karibu, tusiwe tunateseka kwa kutembea kwa umbali.
Nashukuru shirika la MAIPAC kwa kweli, mwaka jana tuliomba watujengee hizo chanzo za maji. Tunashukuru kwa kutupokelea hayo. Kwa siku ya leo anakuja kuainisha. Nashukuru sana.
Hii ni awamu ya pili ya mradi huu, ikiwa awamu ya kwanza ilikuwa ikihusisha wilaya tatu, yaani wilaya ya Ngorongoro, wilaya ya Monduli na Longido. Lakini kwa awamu hii ya pili itahusisha wilaya ya Karatu pamoja na Monduli. Hii ni ABC News. Mimi ni Omega Mlai. Endelea kutufuatilia kwa habari mbalimbali za utalii, mazingira na biashara.